A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man ittaqa Allaha kafahu Allahu mu'natan nas wa man ittaqa an-nasa wa lam yattaqillaha sallata Allahu alayhi an-nasa wa khadhalah. Man ittaqa Allaha, mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, kafahu Allahu mu'natan nasi, basi mtu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi na kumlinda kutokana na shari za watu. Waman ittaqa nnasa, na yule ambaye atawaogopa watu, walam yattaqillaha, na asimuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakaa na watu na kuanza kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hata kama wako katika makosa, basi sallatallahu alayhi nnasa wa khadhala, mtu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfikishia shari za watu katika hiyo hiyo njia ambayo yeye huona kuwa amekaa na watu vizuri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala takhshawhum wakhshawni, na msiwaogope hao bali niogopeni mimi. Maana yake munihofu mimi katika amri zangu mutekeleze, na makatazo yangu mujiepushe nayo, mukatazike nayo. Mtu wa namna hiyo ndiyo ambaye atakuwa katika ufaulu na atakuwa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikae na watu kwa kuwapaka mafuta kwa migongo ya chupa, hata kama wako katika makosa. Amekosea, mwambie. Huwezi kumwambia, jitenge naye. Hiyo ndiyo njia sahihi, ndugu zangu Waislamu. Hadha wa sallallahu wasallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.